Kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kuna waraka uliotolewa na waziri wa biashara kwa niaba ya serikali, na huu waraka una vipengele 15, na vipengele vyote hivyo vina faida kwa mfanyabiashara. Na sisi tumeona tuungane na Watanzania pamoja na serikali yetu kusema kwamba haya yaliyotolewa vipengele hivyo 15 vinawabeba wafanyabiashara, vinawanyanyua. Na sasa wafanyabiashara ndio wakati wetu wa kuona kwamba serikali imetukumbuka, kwa sababu vile vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika ilikuwa kuwadidimiza wafanyabiashara wa Tanzania. Lakini sasa hivi tumenyanyuka tena kama mbogo aliyejeruhiwa, kwa sababu serikali imekubali kutusikiliza na kutekeleza yale ambayo sisi tulikuwa tumewaomba. Tunapozungumza, tunazungumza hata na wafanyabiashara walioko Dar es Salaam, wafanyabiashara walioko Tanzania nzima, kukubaliana na sisi kwamba serikali kupitia uongozi wa Mama Samia sasa umetukumbuka sisi wafanyabiashara, na tutakuwa bega kwa bega na serikali kuendelea kuimarisha biashara za Kitanzania.
Naitwa Ahmed Jamal, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa huu. Kubwa zaidi tunataka kuzungumza na Watanzania na wafanyabiashara wa Tanzania kwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakumbuka alipoingia madarakani aliwaambia TRA mkakokotoe kodi kwa uelewano mzuri na wafanyabiashara, mkaweke mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Hilo kama wafanyabiashara wa Tanzania tunamshukuru sana mama yetu. Sasa hivi tunapokelewa TRA, tunakaa tunajadili kero za TRA zinakwenda kwisha. Lakini lingine ambalo tunataka sisi wa Tanzania na wafanyabiashara, sasa hivi tunaona kodi zetu. Tukilipa kodi tunaona Mheshimiwa Rais anaisimamia kwa kiwango gani. Tunaona miradi ya afya, zahanati, hospitali, vituo vya afya vinaota kama uyoga Tanzania nzima. Hiyo ni kutokana na kodi yetu na usimamizi mzuri wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia lakini tunaona kwenye upande wa elimu, madarasa yanajengwa ya sekondari, ya msingi Tanzania mzima. Hiyo pia yote ni kutokana na usimamizi mzuri wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kodi za Watanzania. Tunaendelea kuwaasa wafanyabiashara wa Kitanzania walipe kodi stahiki kwa maendeleo ya taifa letu. Tumeona kwenye swala la barabara, uchukuzi, tumeona kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais anayefanya mengi na ni mazuri, tukiendelea kuyasema hatutayamaliza. Kikubwa ambacho tunataka kuwaambia wafanyabiashara, miaka minne mitano nyuma wafanyabiashara wa Tanzania tulikuwa kama digidigi. Tulikuwa tunafanya biashara kwa hofu, saa ngapi tutaliwa na TRA, saa ngapi tutaliwa na halmashauri. Lakini sasa hivi tunafanya biashara kwa kujiamini. Tumepewa fursa kubwa, na yote hii imetokana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaelekeza Wizara ya Fedha kukaa na wafanyabiashara na kutusikiliza.
Kwa jina naitwa Kirenga Swai, ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kwanza, mambo yaliyotekelezwa kwenye sekta ya kodi. Kuna kupandishwa kwa wigo wa usajili wa kodi za ongezeko za thamani VAT, ambapo kiwango cha usajili wa VAT kimeongezeka kutoka milioni 100 mpaka kufika milioni 200. Kuna kupunguziwa ushuru kwa wale ambao ni waagizaji wa vitenge. Kontena moja ilikuwa linalipwa milioni 248, lakini leo linalipwa milioni 93. Hakika biashara hiyo imerudi na watu wanaendelea kufanya kazi. La pili, la tatu, kuondolewa kwa faini ya shilingi milioni 15 kwa kontena lisilokaguliwa na mawakala wa TBS walioko nchini, ambako mzigo unatoka na ukaguzi huo unaweza kufanyika nje au hapa nchini bila adhabu yoyote. Kushushwa kwa kiwango cha ushuru wa huduma kutoka kiwango cha 0.3 mpaka kufika 0.25. Kushushwa kwa ushuru wa hotel levy kutoka 10% mpaka kwenda 2%. Hakika serikali imetusikiliza. Jitihada hizo za serikali za kutatua kero za biashara, kwa sasa wafanyabiashara nchini wamekuwa na imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, lakini pia wamekuwa wavumilivu na wenye kusubiri utatuzi wa baadhi ya kero zilizobakia kutatuliwa. Kwa pamoja tunajenga taifa imara. Ombi moja, Mheshimiwa Rais, Tozo za majiji na halmashauri ziangaliwe kwa jicho lingine kwa kuwa bado kuna shida. Asanteni.
Naitwa Abdi Mchomvu, mweka hazina Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Nishukuru serikali yetu kama vile ambavyo viongozi wangu waliotangulia wamesema. Ninachoweza kukizungumza ni kusisitiza kwamba viongozi wanayehusika, yale yote ambayo yalikuzungumzwa na waziri yatekelezwe kwa vitendo, kwa sababu sera nzuri imetolewa, isipofuatiliwa, isipofanyiwa kazi, inabaki kuzungumzwa midomoni bila kutendewa kazi. Kazi ifanyike ya kutosha. Wale wote ambao hawahusiki, walioko nchini kwetu wanaofanya biashara ambazo zinaweza kufanywa na wazawa, wasiruhusiwe, na utaratibu ufanywe wa kutosha, ifuatiliwe na hatua zichukuliwe ili kunufaisha na kuwezesha Watanzania wafike kule ambako wanakusudia.
Kwa majina anaitwa Isa Awadhi Kadege, ni naibu katibu wa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha. Mambo yaliyofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mengi, lakini tutaangalia sehemu ambazo kunahitajika kwamba maboresho. Yamezungumzwa mengi, haswa ndugu zangu waliotangulia hapa wamezungumza mambo mengi, lakini tutaangalia maboresho ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa mfano, tumezungumza habari ya wageni kutoka makwao huko kuja mpaka kuingia mashambani kwetu mpaka kuwa wakulima, wanakwenda kuingilia fursa za Watanzania. Lakini tunaomba kwamba serikali yetu sasa iangalie, kwa sababu kinachosababisha wale wanawapa wageni fursa hizo kwa sababu ya uwezo mdogo, hawawezeshwi. Nakuta mtu ana uwezo wa kulima heka moja, lakini ana heka karibu 60 au 100. Kwa hiyo serikali yetu nayo iangalie katika eneo hilo kwa sababu ya kuwawezesha wale ambao ni wazawa, wana uwezo wao ni mdogo, wahakikishe kwamba wanawezesha serikali ili na wenyewe waweze kufikia hatua ambao wenzetu wanakuja kuchukua mashamba yetu na kulima, na wenyewe wawezeshe ili waweze kufikia hatua ya kuchukua zile fursa ambazo zinachukuliwa na wale watu ambao wana uwezo wanatoka nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Glory Masawe, nilikuwa katibu mstaafu wa wafanyabiashara msaidizi. Mimi naipongeza serikali kwa nafasi ambayo imechukua. Mimi mahali kipengele ambacho nimekifurahia ni pale Selemani Jafo alipozungumza akasema kwamba sasa hivi tumepewa nafasi sisi kama wazao kufanya biashara, zile biashara ambazo zilikuwa zinafanywa na wageni na wazao wanakosa nafasi. Kwa mfano kama wageni walivyokuwa wanakuja, wanaenda mashambani, wanachukua mazao, wanapeleka kwao, wanakwenda kuuza. Wananchi walikuwa hawapati kipato, nchi haipati kipato, wala mwananchi mwenyewe hawezi kupata kitu chochote. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa nafasi ambayo imechukua hatua ya utekelezaji.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.